Mambo ya Pili ya Nyakati sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, wa nne kuelekea wa tano. Stori hii ni stori ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipomkosa Mungu walikaa chini ya balaa, kwenye utumwa, kwenye maumivu na mateso ya kila namna, na mkono wa adui ulikuwa na nguvu kwenye maisha yao kwa wakati ule, kwa sababu walikuwa wamemkosea Mungu. Kuna vitu ambavyo wana wa Israeli waliweza kuvikosa walipomkosea tu Mungu. Hivyo vitu walivikosa, iliwapelekea Mungu kutokuwa upande wao. Sasa naomba unisikilize vizuri. Ni muhimu sana kuifahamu mihimili hii ambayo naenda kuitaja, mihimili ya kiroho ambayo itakusaidia kuwa na nguvu ya kupenya, kumiliki na kutawala katika nchi ya walio hai. Muhimili wa kwanza ambao unauhitaji kuwa na mahusiano mazuri na huo muhimili, muhimili wa kwanza ambao unatakiwa kuwa na mahusiano mazuri na huo muhimili, muhimili wa kwanza kabisa ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Katika hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili 15, ukishuka mstari wa 3 pale unakutana na neno linalosema ya kwamba hivi, tangu wakati huo wana wa Israeli walikuwa hawana Mungu wa kweli moja, hawana kuhani afundishaye mbili, hawana torati tatu. Sasa kitu pekee ambacho muhimili wa kwanza utakao kusaidia kukupa nguvu ya kupenya, kumiliki na kutawala katika nchi ya walio hai, kwa sababu hakuna mtu ambaye hataki kupenya, hakuna mtu ambaye hataki kuwa na upenyo, hakuna mtu ambaye hataki kumiliki, hakuna mtu ambaye hataki kutawala hapa duniani, hakuna. Sasa nimekuletea mihimili hii muhimu ya kiroho ambayo kuanzia leo anza kuchukua hatua ya kuanza kutengeneza mahusiano mazuri na hii mihimili, kujenga mahusiano mazuri ya kiroho na hii mihimili, utatoboa. Muhimili wa kwanza nimekuambia, lazima uwe na neno la Mungu. Neno la Mungu la kukuongoza namna ya kuishi na kutenda. Lazima uwe na neno la Mungu. Na neno la Mungu nalipata wapi? Neno la Mungu nalipata kwa kusoma Biblia. Neno la Mungu nalipata kwa kufundishwa na kuhani wako, mtumishi ambaye Bwana amemwachilia kwako akufundishe na akulee. Ni lazima utafute neno kwenye kinywa chake. Neno la Bwana sema kwamba yafaa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, na watu waitafute sheria ya Bwana kwenye kinywa chake. Moja ya kitu ambacho unatakiwa ukitafute kwenye kinywa cha kuhani ni neno la Mungu. Atakufundisha neno. Hilo neno akikufundisha, ninaomba lichukue, lipokee kwa shukrani, liamini, anza kuhitaji kulitenda na kuliishi wakati huo huo. Hilo neno wakati muda mwingine itakao kuja kwako, wakati mwingine itakuja alikupendezi wewe, ila ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu linaweza likaja hilo neno limekuonya wewe. Kuonywa kwa mwanadamu inakuwa ni kama vile anakosewa, Aheshimiwi, anazalilishwa. Na watu wengi wakifikia kuonywa na neno la Mungu, anahisi mchungaji anamdhalilisha, anahisi mchungaji hampi heshima. Lakini mtu huyo huyo ukimwambia neno la kumbariki, anahisi kuna wakati unaweza ukabarikiwa na mtumishi ila ndani umelaaniwa, na mwenyewe anagundua kabisa ya kwamba huyu nikimwonya hatakasirika, lakini mimi nikimbariki atafurahi. Nataka nikukumbushe, ukisoma Yeremia 23, walitokeza manabii walikuwa wanatamka amani juu ya Israeli wakati ulikuwa sio msimu wa kutamka amani. Wana wa Israeli walikosea. Bwana anamwambia Yeremia, hao manabii walienda mbio kutabiri, mimi sikuwatuma. Wametabiri amani kwa watu wangu, wangekaa barazani pangu mimi Bwana ningewasikizisha maneno yangu, ili waende wakawageuze watu wangu waziache njia zao mbaya. Si unaanza kuona sasa? Ila wana wa Israeli walikuwa wanafurahi wakati ule, wanasema isee, yani nabii amekuja amesema pokea gari lako. Kumbe sio msimu wa kumwambia pokea gari lako. Kumbe wakati ule Bwana anahitaji upone ili akupe vitu vyako sahihi. Kwa kitu cha kwanza, muhimili wa kwanza ambao unatakiwa kuujengea mahusiano mazuri, muhimili wa kwanza ni mahusiano yako na neno la Mungu. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo limebeba uponyaji. Neno la Mungu ndio limebeba ukombozi. Neno la Mungu ndio limebeba urejesho. Mungu anapotaka kukuponya analituma neno. Mungu anapotaka kukukomboa analituma neno. Mungu anapotaka kurejeshea analituma neno. Anasema katika Kumbukumbu la Torati 28, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza na kufanya maagizo yote ni kuagizayo, ndipo baraka hizi zote zitakujia. Kwa hiyo ndani ya neno la Mungu unapolifuata, unapotendea kazi, kuna baraka. Anasema ulituma neno lake katika Zaburi ya 107 mstari 20, ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa katika maangamizi yao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Muhimili wa pili ambao unatakiwa kujenga mahusiano mazuri nao ili upenye, ili umiliki na kutawala. Muhimili wa pili muhimu sana ni muhimili wa maombi. Maombi. Maombi ndiyo yanayomfanya Mungu aje ashughulikie maisha yako. Ndiyo maana tumeanza na muhimili wa kwanza, neno. Unapolipokea neno sasa, unasikia ndani neno linafunua haja ya moyo wako. Unalichukua lile neno sasa, unalipeleka kwenye maombi. Yaani unatumia maombi, unatumia neno kumuomba Mungu. Majibu yako na udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako hautokei kwenye maombezi unayofanyiwa na mtumishi wa Mungu. Unielewe, unielewe. Sisemi ya kwamba vibaya kuombewa, ila udhihirisho mkuu ambao utauona kwenye maisha yako. Ukitaka kuona Bwana anashughulika na baadhi ya vitu vyako taratibu taratibu taratibu, hiki kimoja kingine, ni lazima ufikie hatua ya kuomba. Ndiyo maana kabla Yesu hajaweza kupaa, aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Na wao pia walimwambia ya kwamba Bwana, tufundishe, tumemsikia Yohana na tumeona wanafunzi wa Yohana wanajua kuomba. Yohana alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Kwa hitaji la wanafunzi lilikuwa kwamba wajifunze kuomba. Yesu awafundishe kuomba ili wawe na nguvu ya kujisimamia nao, wa kupeleka hoja zao mbele za Bwana. Utakubaliana na mimi neno hili ya kwamba mchungaji wako amepewa kazi ya kulilizi na kuzisaini baraka za Bwana kwenye maisha yako. Utakubaliana na mimi. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Hana, Anayetajwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Hana alikuwa ni mwanamke aliyefungwa tumbo kwa muda mrefu sana, hana watoto, na mume wake akawa ameoa mwanamke mwingine. Hana alikuwa analia siku zote, ananung'unika, anasema Bwana iko moja mbili tatu. Siku moja huyu Hana alichukua hatua ya maombi, akaondoka nyumbani kwake, akaenda Shilo. Alipoomba mbele za Mungu kwa nguvu kubwa, kilichotokea ni hiki. Eli alipomuona akaona midomo yake inacheza cheza, akasema wewe mwanamke wewe, kwani unakuwa unalewa asubuhi mapema? Lakini mtoto wa Mungu, mwanamke huyu mwenye hekima Hana akasema, Bwana wangu, usimzanie mjakazi wako ya kwamba amelewa, na umimina moyo wangu kwa Bwana, mimi ni mwanamke mwenye uchungu. Eli alipomgundua Hana ya kwamba alikuwa anamuomba Mungu, sikia neno aliyotamka, akamtamkia akasema, Bwana akujalia hayo unafanya nini unayoyaomba. Alipombariki Hana akaondoka pale Shilo, akaenda nyumbani kwake Rama, akakutana na mmewe Elikana kimwili, akapata mtoto. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliangalia jitihada za Hana kuomba. Usitegemee sana maombezi, mengine hayawezi kutokea, mpendwa wangu, mwanangu katika Bwana, kama haujafunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujafunga na kuomba. Kwa hiyo muhimili wa pili ni maombi. Maombi yatakupa nguvu ya kupenya. Maombi yatakupa nguvu ya kumiliki. Maombi yatakupa nguvu ya kutawala. Ndiyo maana Danieli tunaona alipenya, alikuwa mtawala kwenye serikali ya Dario, kwa sababu tunaona alikuwa anaomba kutwa mara tatu. Usikubali uingiziwe roho ya uzembe wa maombi. Omba, kwa sababu maombi yanazalisha vitu, yanafanya mbingu zifungue kwa ajili yako. Usikubali kabisa. Mtakatifu Yesu asifiwe sana. Uombe, utaona upenyo ndani yako. Utaona anga linafunguka. Utaanza kuona lile eneo lako la biashara linakaa vizuri, uzito unaondoka. Utaanza kuona unakuwa na amani kazini. Utaanza kuona ndoa yako ina amani. Utaanza kuona ya kwamba unapenya kwenye masomo yako. Utaanza kuona afya yako iliyokuwa mgogoro inaanza kuimarika kwa sababu umechukua jukumu la kuomba. Mtakatifu Yesu asifiwe sana. Muhimili wa tatu ambao ni muhimu sana kujenga mahusiano mazuri na huo muhimili, lazima uwe na kuhani ambaye umejikabidhi kwake awe kuhani wako na mzazi wako wa kiroho. Unielewe, kuna tofauti kwenda kusali kanisani na kuna tofauti kujikabidhi kwa kuhani, kwamba kuhani, naomba unilee kwa niaba ya Yesu. Watu wengi wanaenda kanisani, wanaenda kuabudu kanisani, lakini hawajajikabidhi kwa makuhani wao, ya kwamba najikabidhi kwamba unilee. Moja ya ulinzi mkubwa sana ambao shetani atakuogopa utakapofanya maamuzi hayo ni siku ambapo utaenda kwa mchungaji wako ukimwambia ya kwamba kuanzia leo sihitaji kuwa tu mshirika wa hili kanisa, nahitaji kuwa mwanao wa kiroho, nahitaji kuwa mwanafunzi wa Yesu chini yako, nahitaji kuwa mwana wa Mungu chini yako. Ukifikia hatua hiyo, utaanza kuona neema ya Mungu inavyozidika. Nataka nikupe mfano. Eli alikuwa ni kuhani. Alipokuwa analea, alikuwa analea na watoto wake.
Humo kanisani. Watoto wake wakaanza mazoea mabaya ya kutenda dhambi, wanazini na watu, wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu tu, kisa tu ni watoto wa mchungaji. Kuna watu ndani ya kanisa anafanya jeuri kisa tu yeye ni mtu fulani, kisa tu, yaani kwa sababu tu yeye ni mtu fulani, kwa sababu tu waga ndiye anatoaga sana, kwa sababu tu waga ndiye anaimbaga vizuri, kwa sababu tu waga ndiye anapigaga mziki vizuri kanisani, kwa sababu tu ndiye ambaye anahubiri vizuri kanisani, kwa sababu tu anaweza ajue kwamba hata akifanya lolote hakuna shida yote. Nataka nikwambie hilo ni jambo hatari sana. Kilichotokea ni kwamba watoto wa Eli hawakujikabidhi kwa baba yao awalee kama kuhani. Na haya mambo yanawakuta sana watu wafuatao. Yanawakumba sana mambo haya ndugu wa kuhani. Yanawakumba sana mambo haya rafiki wa kuhani. Kuna watu ni marafiki wa mchungaji. Hata yani wenyewe tu wanajua ya kwamba hivi mchungaji ni rafiki yangu. Kwenye Matendo ya Mitume anasema kwamba jamaa za kuhani mkuu. Najua kabisa kwamba mimi bwana, mimi mchungaji ni rafiki yangu, nipo karibu naye. Anachukua hiyo kuwa ni advantage ya kutengeneza mazingira ambayo ya mazoea. Ndugu wa mchungaji wanaweza wakakumbwa na hatari ambayo iliwakuta watoto wa Eli, kwamba huyo hapo ni ndugu yetu. Na wakiwepo katika nyumba ya Mungu hawa watu wanaweza wasisaidiwe na huyo kuhani. Kwa nini? Kwa sababu wao hawajafikia lengo la kuabudu, kujikabidhi kwa kuhani ili walelewe wawe chini ya Yesu kupitia kuhani. Sasa watoto wa Eli waliharibu, lakini cha kushukuru Mungu, katika wanafunzi wa Eli, Samueli alitii kila ambacho Eli anakisema. Neno la Mungu linasema akuliacha neno lidondoke, akuliacha neno lidondoke, akuliacha lidondoke, hakuliacha lidondoke. Kwa hiyo alikuwa tayari muda wote, alikuwa tayari muda wote kufanya kile ambacho Eli anamwagiza. Na tunaona sasa watoto wa Eli, historia inasema imeisha vibaya, ila Samueli kwa sababu alikubali, alijikabidhi kwa Eli alelewe kiroho, tunamuona ndiye anayefanyika kuwa nabii mkubwa aliyewapaka mafuta, aliyewapaka mafuta manabii wengi, wafalme wengi. Fikiri mara kadha wa kadha nimekuwa nikiwaombea watu, ninapofikia hatua ya kuamuru nguvu za giza zimwachie, nikitamka tu neno kwamba nasimama kama baba, natangaza nguvu za giza zimwachie mtu huyu. Mapepo yanaelewa mawasiliano ya mwana na baba kiroho. Mapepo yanajua kabisa ya kwamba huyu amejikabidhi kwa mchungaji. Unapojikabidhi kwa kuhani wako akulee kiroho, umejiwekea usalama mkubwa, kwa sababu huyo kuhani kitakachotokea atakuwa na uchungu na wewe. Nataka nikupe siri hii. Kama hujawahi kushauriwa na mchungaji wako, usifikiri ya kwamba wewe uko vizuri. Hapana, yamkini amekuacha tu kwa sababu haujafikia kiwango cha kujikabidhi kama mwana wa Mungu ambaye unahitaji ulelewe chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kukuambia hii mimili itakao kusaidia kupenya, kumiliki na kutawala. Siku utakapofikia hatua ya kusema ya kwamba najikabidhi, uwe na uhakika atakuwa na uchungu na wewe, nimekwambia.
Kwa hiyo atakuonya pindi utakapokosea. Watu wengi wanafikiri ya kwamba wasipoonywa ni kwamba wako sawa. Kuna wakati mchungaji anapima moyo wa mtu ya kwamba huyu hajaingia ndani yangu kuwa mwanangu. Mwanangu nikimchapa atalia, lakini atoki nyumbani na wala hawezi kunikana mimi kuwa ni baba yake. Mwanangu nikimkemea mbele ya wenzake nyumbani hatoweza kubadili kwamba mimi sio baba yake, atajua kwamba baba yangu ananipenda. Biblia inasema anayependwa na baba umrudi. Kuna watu kwa sababu ya heshima zenu wachungaji wanashindwa hata kuwaambia kuna mahali mnakosea, kwa sababu hamjawahi kujikabidhi kwa makuhani wenu ya kwamba mimi nataka unilee, mimi nimejikabidhi kwako, nataka unilee, nimjue Mungu, nitembee katika njia ya Mungu, nifundishwe, nikue, mahali ambapo nitakosea nionywe. Kwa jinsi ulivyokaa, mchungaji anapima, anasema huyu ngoja nisinani sana, anisaidie kutoa mchango kanisani. Anakupima uwezo wako kwamba hivi wewe haujawahi kujikabidhi kwamba uwe ni mwana. Sasa unapigwa na matukio, alafu mchungaji anabaki tu kusema hivi, ukipigwa na matukio nitakuja nitakuombea. Lakini hayo matukio sio mazuri. Siku ukitaka matukio mabaya yakome, lazima nenda kwa kuhani ukajikabidhi kwamba kuanzia tarehe ya leo najikabidhi kwako, unilee, unichunge, unifundishe. Yesu hahitaji tu wanafunzi wa kawaida. Anawaambia wanafunzi wake aliyokuwa anawalea kipindi kile, wanafunzi wenzetu, anasema hivi, mkitaka mfanikiwe kaeni ndani yangu na mimi pia ndani yenu. Anawafundisha hiyo kanuni. Anawafundisha hiyo kanuni. Nawaambia kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, na ndivyo mtakaofanikiwa. Mnisikie na mnipende. Mtu akizipenda atazishika amri zangu. Lazima unapotaka upenyo, kajikabidhi kwa kuhani, kajikabidhi kwa na haya mambo yanaendana sambamba, kwa sababu namba 4 lazima uwe na madhabahu. Hasa huwezi ukawa na madhabahu kama huna kuhani, kwa sababu anayemiliki madhabahu ni kuhani. Kwa hiyo tunapotoka kujikabidhi kwa kuhani, lazima uwe na madhabahu ambayo ndiyo inayokubeba, ndiyo unayoabudu, ndiyo unayoitumikia, ndiyo unayoipa chakula. Chakula cha madhabahu ni sadaka, ndiyo unayoilisha hiyo madhabahu, unaipa chakula. Lazima uwe na madhabahu. Ndiyo maana unaona kuna watu wengine kwa sababu ni wafanyabiashara wakubwa, wana waganga wao ambao wanaenda kutoa sadaka huko. Wale waganga ndio wachungaji, na wanazo madhabahu huko ambazo wanazitumikia. Ndio maana wana wa Israeli walikosa Mungu wa kweli ambao ni madhabahu, walikosa Torati ambao ni neno, walikosa kuhani afundishaye. Ni hatari sana ukivikosa vitu, ukakosa Mungu wa kweli, ukakosa kuhani afundishaye, ukakosa Torati. Ni hatari sana. Hauwezi ukajikuta una nguvu ya kupenya kama hiyo mihimili ambayo nimekuambia umeikosa. Hauwezi. Hiyo ni mihimili tu ya kuanzia. Nimekuambia neno, namba 2 maombi, namba 3 kuhani, namba 4 madhabahu. Moja maombi, mbili moja neno la Mungu, uwe na neno la Mungu. Mbili maombi, tatu uwe na kuhani ambao unajikabidhi kwake, ambaye unajikabidhi kwake. Sio uwe mshirika. Hautaweza kuona matokeo, hautaweza kuona upenyo ukiwa mshirika. Shetani haogopi washirika, anaogopa wana wa Mungu. Kwa hiyo lazima uwe na kuhani ambaye umejiweka chini yake kwamba huyu ndiye baba yangu. Huyo kuhani sasa ukijikabidhi chini yake, ukajiweka chini yake ili akuongoze kiroho, Atakuwa na uwezo wa kukushauri, atakuwa na uwezo wa kukukemea pindi utakapokosea, na ana uwezo wa kukuombea, ana uwezo wa kufundisha. Lakini namba 4 nimesema lazima tuwe na madhabahu. Vitu hivi vinne ambavyo nimetumwa na Bwana kuviachilia leo, ukianza kuvibeba ukaanza kutembea navyo hivi vinne tu, ndani ya mwezi mmoja utatoa ushuhuda ya kwamba nimerekebisha kitu fulani, nimetengeneza kitu fulani. Ndio maana kuna watu wengine kwa kutokujua umuhimu wa mambo ya kiroho waga wanakuja kanisani kutimiza desturi tu ya siku ya ibada. Wenzenu wakienda kule, kama wanaenda kule kupeleka sijui sadaka zao na kuweza sio kufanya nini, wanamaanisha kama ameambiwa ua, anaua. Akiambiwa na mganga kwamba uje saa 2 kamili, anakuja saa 2 kamili. Lakini wewe unaweza ukaona tu kwamba hakuna umuhimu kwenye mambo haya. Ndio maana sasa unaliita jina la Bwana, unaona jina la Bwana halina matokeo. Na hayo unaoona hizo unazoona sio baraka, bado hujabarikiwa. Unahitaji kukaza zaidi ili uweze kuona baraka. Bado hujabarikiwa, bado hujabarikiwa. Yamkini unatembea tu kwa jitihada za kuvuja jasho. Unajua kuna kuvuja jasho. Mtu amevuja jasho anasema amebarikiwa. Hapana. Hapana mpendo wangu. Kuna utofauti wa kubarikiwa na kuvuja jasho. Kubarikiwa ni kuwa na vitu ziada, yaani unatembea, unaishi, unazo akiba za kutosha. Unazo akiba za kutosha, umeshazalisha, una vitu. Biblia inasema kwamba hivi, Ibrahimu akafa ni tajiri sana, ameshiba siku. Ina maana aliacha miradi. Ndio maana wakina Isaka wanaenda kufukua visima vya baba yao. Kwa nini? Baba yao aliacha miradi ya kutosha, kwa sababu alikuwa ni utajiri. Na ni maombi yangu ya kwamba uyashike haya ili Bwana akufanye kuwa mtu mkuu sana kwenye hii dunia, mkuu sana kwenye familia yako, mkuu sana kwenye eneo lako. Mungu ninayemtumikia akubariki sana. Mwezi huu ni mwezi wa kuinuka tena. Inuka tena.